Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, karibu sana. Na wewe huyo huyo ndio utamkaribisha Sheikh, sababu sina uwezo wa kumkaribisha Sheikh. Akhi akbar bi manzilati abi, tunaambiwa kaka mkubwa ndio ana daraja ya baba. Sasa huyu ndio mkubwa wetu, alitutangulia, mashekhe walimtoa, alafu sisi ndio tukaja. Kwa hiyo uwezo mimi kumwita shekhe siwezi, inabidi yeye ndio atamwita shekhe inshallah. Faltafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Hapa imesomwa Qur'ani, tumemsalia Bwana Mtume Muhammad. Bila shaka zote ni neema na fadhila, lakini kadhalika yote ndani yake kuna mazuri sana sana kabisa. Napata fakhri kubwa kuzungumza katika hadhara hii nikiwa na shekh wangu, ambapo hizi harufi ambazo tutakazozisikia tukizitamka basi ni harufi ambazo tumerithishwa na shekh wetu Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe, ndiyo huyu mwamba. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio hapa duniani na akhera pia. Yaani katika darsa zetu zote ambazo nyinyi mmekuwa mkizifuatilia na mkisikia tukisema ya kwamba tupo chini ya silsila ya Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, basi ni huyu hapa na si mwingine. Allah ampe kila la kheri. Wallahi hatuna cha kumlipa bali ni kumwombea dua kila wakati, kila siku, kila hatua. Mwenyezi Mungu ampe mema na mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika jambo la msingi ambalo nataka nitoe kama wasia, lazima muwe makini sana. Hivi sasa pamezuka kundi au makundi ambayo kanuni ya makundi hayo yanapiga vita sana watu kukaa katika mahala kama hapa. Kazi yao ni kupinga vikao hivi vya maulid. Tena cha ajabu, kuna mtu nimemwona anasoma makala, Sheikh Mustafa, yani huyo mtu anasoma makala anasema katika vikao vya maulidi watu tunakunywa pombe, tunavuta bangi, na kila mtu katika vikao vya maulidi amekumbatia mwanamke. Kaandika kabisa mtu kwenye kitabu bila haya, bila aibu. Nyie mmewahi kuona maulidi ya namna hiyo? Eti ndo watu wanatumia uongo huo kudanganyia watu ili wavichukie vikao vya maulidi ionekane ni bid'atun dalala. Tunavuta bangi hapa, tunakunywa pombe hapa, kisha kila mmoja amekumbatia mtu wake. Si mauzauza haya? Alafu huyu ndo anayeleta uongo huu, ndio anasema yeye yupo katika manhaji iliyo sawa sawa. Manhaji sawa sawa ya kuwazushia watu uongo, si uhuni kabisa huu. Sasa mmoja anasema buitha Muhammad wa utiya tanzila talaa sabahu fa atfiu lqindila. Anasema bwana mkubwa ya kwamba ametumwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na amepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Anakuja mtu anasema Muhammad ni sawa sawa tu na mtu mwingine yoyote, sawa sawa na wewe tu. Wewe umepewa kitabu gani? Mtume Muhammad kapewa Qur'ani. Wewe umepewa kitabu gani ili uwe wewe na Mtume Muhammad sawa sawa tu? Sasa anasema talaa sabahu fa atfi'u alqindila, asubuhi ishachomoza, basi zimeni vibatali batali vyote, vizimeni hivyo, kwa sababu nuru ya Bwana Mtume Muhammadin tayari imeshachomoza. Katika hali ya namna akasema ashraqat nuru lhidayat, ashraqat min nurihi, nuru ya uongofu tayari imeshachomoza kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Sasa kwa hali hiyo, la tadhkuru taurata wal injila, msipate tabu ya kuanza kutafuta mwongozo unatoka wapi kwenye Taurati au mwongozo unatoka wapi kwenye Injili. Fahamuni tayari Qur'ani imeshateremka na nuru itokanayo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa makini. Kuna mtu mmoja anaitwa Nizarul Quban, huyu ndio muasisi wa taifa la Kiyahudi. Huyu bana anasema miongoni mwa watu ambao ni sehemu yao, kwa maana ni sehemu ya Uyahudi, akasema kuna watu ambao wanaitwa katika dini, wanaitwa ni watu ambao wanaabudia Mwenyezi Mungu kupitia katika dini ya Musa, Al-Musawiyun wanaitwa hivyo, ni dini maalumu hiyo. Lakini akasema miongoni mwa mabaki ya Wazayuni ni nani? Akasema Alwahabiyun, ni hao wanaoitwa Mawahabi, ni sehemu ya Wayahudi kwa mujibu wa Nizarul Quban ambaye yeye ni muasisi wa taifa la Kiyahudi. Ameeleza masala haya na akasema hawa miongoni mwa kazi zao za msingi ni kuhuisha silsila na taratibu za Kiyahudi. Kuna kitabu ukisoma cha Kiyahudi kinachoitwa Malengo ya 19 ya Mayahudi katika kuharibu Uislamu. Mmoja katika malengo hayo wakasema inatakiwa tuwapotoshe watu njia za kwenda misikitini, la kwanza. Lakini jambo la pili, tuhakikishe tunaichana Qur'ani mazqan mazqa, vipande vipande. Mmoja alikuwa anaitwa Khahamu, huyu kasisi huyo ambaye anaitwa Abrahamu Shabir, akakusanya vijana takriban 3000 wa Kiyahudi. Wale vijana akawapa semina, akawaambia ili tuweze kumaliza Uislamu inatakiwa tuchane Qur'an. Kijana mmoja alikuwa na jazba, kainuka pale, kachukua Qur'ani akaanza kuichana chana vipande. Yule bwana akamwambia, unafanya upuuzi wa hali ya juu, hichi unachochana sio Qur'ani, unachana makaratasi. Ili uchane Qur'ani ni lazima tuitoe katika vifua vya Waislamu. Qur'ani inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anakuja mtu anasema wale watu wa bid'a usisogee, usikae nao, usiwape salamu, wala usisogee nao kabisa, na hata kuwasikiliza usiwasikilize watu wa namna hiyo. Wamechana Qur'ani, hawajachana Qur'ani hao. Genge lile lile la Kiyahudi ndio linafanya kazi za hali za namna hii. Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia ni bid'atun dalal, unamuuliza ulishawahi kufika katika vikao vya maulidi? Sijawahi kwenda na siwezi kukanyaga mahala hapo. Sasa unahukumia vipi katika kitu ambacho wewe hukijui katika hali za namna hiyo? Fa idha lam ta'rif shay'an lam ta'rif alhukma. Wataalamu wa sheria wanasema ukiwa kitu hukijui na hukumu yake huwezi kuijua. Kwenye maulidi huendi, hujui yanayofanyika pale, alafu nataka utoe hukumu na kuvimbisha mishipa ya shingo, si matatizo. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi namshukuru sana Sheikh wangu kwa kuwa alitupa misingi iliyo mizuri kabisa ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Bwana Mtume Muhammad. Inshallah, kwa kuwa wakati nao umeenda sana, nimkaribishe sasa Sheikh wangu Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Inshallah sisi ni wanafunzi na inshallah kila hatua, kila neno, kila harfi kwetu sisi ni darsa na tunasoma na tunaendelea kujifunza kwako Sheikh wangu. Inshallah karibu sana, inshallah tuweze kupata maadini ghali kutoka kwako inshallah.